Mtu humsamehe kutokana na lifestyle yake, lakini pia na uwezo wake wa kufikiria. Sio kila kitu na nyinyi mnahukumu watu. Ingekuwa Mungu anahukumu kila kitu, tusingobaki hapa duniani. Kuna vitu vingine inabidi tumsamehe kwa sababu uwezo wake wa kufikiri bado mdogo. Umeshaipata? Kwa sababu ukiangalia background yake ya elimu ameishia form 2. Hata mchana wa form 2 hajafanya. Sasa hamwezi kumhukumu kila kitu. Unapomzungumzia Vunja Bei Fred, unamwongelea mtu mwenye degree holder. Degree holder unapomzungumzia, unapomtaja mtu wa degree holder, researcher. Kwa ndio maana Fred hawezi kuwezeka na maneno madogo ya mtu kama yule. Lakini failure to that amemkosea mtu kama Hamisa mzazi. Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Ye nani Baba Levo swaiba wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, angalie maneno ya ukali hasa kwenye umiliki wa Mungu. Unajua Mungu ana miliki ya kuumba uumbaji. Kwa hiyo ukiingia kwenye miliki ya Mungu ndio kuna mtu humsamehe kutokana na lifestyle yake, lakini pia na uwezo wake wa kufikiria. Sio kila kitu na nyinyi mnahukumu watu. Ingekuwa Mungu anahukumu kila kitu, tusingobaki hapa duniani. Kuna vitu vingine inabidi tumsamehe kwa sababu uwezo wake wa kufikiri bado mdogo. Umeshaipata? Kwa sababu ukiangalia background yake ya elimu ameishia form 2. Hata mchana wa form 2 hajafanya. Sasa hamwezi kumhukumu kila kitu. Unapomzungumzia Vunja Bei Fred, unamwongelea mtu mwenye degree holder. Degree holder unapomzungumzia, unapomtaja mtu wa degree holder, researcher. Kwa ndio maana Fred hawezi kuwezeka na maneno madogo ya mtu kama yule. Lakini failure to that amemkosea mtu kama Hamisa mzazi. Mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja. Ye nani Baba Levo swaiba wangu, rafiki yangu wa siku nyingi, angalie maneno ya ukali hasa kwenye umiliki wa Mungu. Unajua Mungu ana miliki ya kuumba uumbaji. Kwa hiyo ukiingia kwenye miliki ya Mungu ndio kuna